We vipi bana, ina maana mmeshindwa kukata kichochoro? Kuna kichochoro hapo mje nacho hicho hicho. We unapandaje bodaboda za shamba bana?
Ah, basi shapaona, twende tukakapata.
Ah, mi bodaboda wa shamba siwapendi. Mwanangu wewe unakuwa kama mshamba mwanangu. Sasa we kichochoro kile ulishindwa kukata.
Nilikuwa sipafahamu blaza.
Shingapi hapo?
Hapa 15 sure.
Ah, 15 uongo.
Eh?
15 mwanangu uongo. We 15 yani kutoka hapo tu hadi hapa elfu.
So hapa tumetoka Mbezi blaza.
Hasa hata kama mmetoka Mbezi ukirequest ni 6,000.
Sasa tofautisha request na mimi narudi mwenyewe.
Una balance ya.
Sina, si uniambia unanilipia wewe nauli.
Hasa unatembeaje bila balance na unakuja kwa mwanaume? Ningekukimbia.
Okay, natoa hela yangu. Utanipa.
Ah, bora hela yangu imepona. Haya.
Utanipa hela yangu.
Takupa.
Uzingue.
Ah, oh, la, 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 na Khalist tena.
Handsome boy wa mchongo.
Ah, umekula nauli yangu leo tauponza. Nimekuja hadi kwenu nataka vitu vyangu, sina utani dada.
Yaani wewe umenisumbua sana. Alafu isitoshe yani hata nani nilikuwa na wasiwasi yani sura yako na wewe ulivyo ni tofauti.
Kwa sasa hivi unaonaje?
Ah, hamna, kama tu kwenye picha. Sasa umesikia? Mimi nadhani ngoja nikuacha hapa kivulini, naenda kuchungulia mara moja kule kwenye nyumba yangu. Si unajua sasa hivi Ramadhani tena, alafu na pale nilipopanga yule mzee swala tano.
Sasa mimi basi sikuelewi. Maana tangu nimekuja tunazunguka tu. Yaani kona kona zinakuwa nyingi. Sikuelewi, unajua sikusomi.
Hamna, isitoshe pia naenda kuweka na sasa nakuaje na bana, unanizingua nisikilize.
Au una mwanamke kule. Unasubiria aondoke, si ndio?
Alafu nyewe wanawake mnakuwaga watangazaji, naweza nikakupeleka alafu pakawa pachafu ukaenda kunitangaza.
Mimi siwezi kutangaza bana, sina muda. Yaani mimi nimechoka, unajua hii zungusha zungusha.
Basi baki sasa, nakuja.
Yaani tangu nakuja unanizungusha, sikuelewi.
Mitaa miwili unachoka wakati
Nimetoka mbali.
sasa wewe hapo Mbezi tu unaanza kupiga makelele. Kuna mwanamke katoka Tandika kaja hadi hapa kwa miguu.
Aha, kwa kumbe una wanawake wanakujaga huku, kuna wanawake zako wengine wanakujaga kwako, si ndio eh?
Ah, hamna, alikuwa yule anakuja ku.
Kwa hiyo mimi wangapi?
Hamna, yule sio mke wa. Sikia basi, tunachelewesha muda, nikukute ya sasa.
Ah, kumbe kamrudisha sister mwezi mtukufu ili mradi azidi kufanya umala yake, si ndio?
Ukitongozwa kazi. Nyie warangi nyie hamchelewagi. Ndio.
Kuda.
Ah, sawa.
Usichelewe.
Fana.
Ukichelewa unikuti.
Umesikia? Ngoja nikunuse kwanza nisije nikaenda ukakumbatiwa, nikirudi nijue harufu ndo ile ile.
Haya, nenda.
Ule mtoto White anazingua kishenzi. Kwa sababu haiwezekani amlete sister pale nyumbani kigezo na masharti eti kwamba Ramadhani. Umeona bwana? Tumekubaliana sisi na mjomba. Sawa, baridi hii Ramadhani mlete atulie. Lakini kitu chengine ambacho mimi nakishangaa zaidi, yule sister lenyewe limeenda kule limejiachia sasa hivi lina mimba unajua. Lipo pale home limetulia. Alafu mtoto White leo napita pita katika pita pita zangu nakutana na boda anashuka mchumba. He? Ah, huyu mchumba wa nani? Kushangaa na mtoto White ndo anampokelea nani? Ule mchumba linajichekesha nani linachekelea mambo anafanya na Ramadhani hii. Yeye anaona baridi anaona poa. Kwangu mimi nimemind kinyama. Nikasema hapa nimtafute mwanangu Mani kama vipi tukamwanzishie zinsheni. Mimi siwezi kukubaliana hiko kitu kitokee. Haiwezekani mwanangu Mani.
Oh, sikia mwanangu. Unajua yule muuni mwanangu mimi namuona kama Malaika Gabrieli babu, ana torati za kishamba sana mwanangu. Sijui unanielewa hapo.
Umeona?
Sasa mimi sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sina torati za kishamba babu, yani tena yule mwanangu ningekuwepo na mimi pale ingekuwa ishamwanzishia mazinzo.
Ah, akufai kwa ziki ndiye rafiki. Kwa hiyo hapa nitapata chumba hapa. Poa.
Wala mimi sijaibia.
Yaani wewe mwanangu una mawenge kweli yani. Nakushauri mwanangu usifunge. Yaani wewe ufungi ila unashinda na njaa. Mimi nakuchana tu mwanangu. Delete yale kwenye kichwa chako, zile minofu zote mpaja usahau.
Ungeweza kudelete, eh?
Ungeweza kudelete. Mimi nikasema mimi ni alone. Jeshi ya mtu sita, mimi ndo watu sita. Ndugu yangu watu sita utaonyeshe maji majagi mawili.
Sasa mwanangu wewe unanilaumu mimi, laumu wale waliokula futari. Huenda wale ule ukoo mimi naujua. Huenda wamegawana ndugu. Mimi ambaye nimeambulia vile.
Sema nikilia nitakuwa nimefungua. Ndugu yangu mimi nakuonyesha maji kweli majagi
Mimi nikwambie nimenunua ng'ombe, hujaniamini.
ng'ombe na maji hapo na ng'ombe na maji hapo na wapi? Eh?
Sasa wewe mwanangu, si bora ushukuru umekunywa hata maji. Je, mimi ndo ambao hata sijafuturu kitu. Sema nini mwanangu? Tuachane nayo hayo. Hapa leo na kipengele mwanangu. Nimekuja unisaidie. Nimepata mtoto, nimepata kidemu, nimekiokota. Kwa hiyo nilikuwa naomba unigei tu geto, yani dakika hizi mimi kama kuku tu.
Kitambo sana mwanangu. Sasa sijaelewa kwa torati zako wewe unafikiria nini mwanangu, tumtimbie muuni ama ni aje?
Oya, mimi nimemind yani hata sasa hivi kama vipi tukamwanzishie zingishen kwa sababu gani? Haiwezekani alete dharau familia pale. Mi familia ndio kila kitu kwangu babu.
Kwa hiyo mwanangu umeaminia kabisa nini tutimbe sasa hivi mwanangu tukamletee noma muuni au vipi?
Oya, mimi tukifika pale hamna story. Kisu kisu, sijalishi mwezi wa Ramadhani au nini. Mimi ninachotaka mshikaji tumuondoe.
Mimi mwanangu mimi nakuaminia wewe ni familia yangu babu blood. Sema sisi mwanangu sinajua bila vile vitu mwanangu maisha hayaendi. Kwa hiyo mwanangu nifosia hata sigara mwanangu hapa itakuwa fresh.
Hii sigara. Oya mwanangu, hujui kama huu ni mwezi Ramadhani.
Baba si ndio tuko wawili babu hapa, kwani michongo gani babu tena uelewi babu mazingira au vipi?
Wenzetu kwanza tukaruke naye mwanangu, mambo ya sigara mbona hata baadaye tunakula.
Haikatai mwanangu.
Baridi.
Kwa baba wewe. Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani.
Sasa wewe mwanangu, mambo ya Ramadhani yanaingilia aje hapo bana? Hakuna mtu anetuona, hakuna shehe atakayetuona.
Sasa kuimbia bado bado ujiongeze. Ndugu yangu Ramadhani mchana unataka kufanya tena. Ramadhani. Eh? Jua kali hadi shetani hajaingia kazini ndugu yangu. Wewe unataka ufanye nini sasa Ramadhani?
Kwani kuna watu hapa mwanangu, mbona unakuwa hivyo, unakuwa na mambo ya ajabu?
Wewe ungeweza ndugu yangu.
Sasa mimi ningeweza kwa sababu maisha hatuoni.
Sasa tu unaona angalia mashehe. Mungu anakuona popote ulipo, Mungu anakuona. Kwa mimi namhofia Mungu wangu. Mimi na kama ndio kuna nani kwa sababu anaza character, yani mimi ndio mhusika mkuu.
Ila fupi.
Kwanza hata hivyo na kwenye mfungo huu ndugu yangu amefunga mlango, shangazi yangu amefunga mlango, nimemwambia fungua achage hapo, fungua hajaacha. Ameondoka nazo bahati mbaya. Kwa hiyo hata hivyo amenisaidia kuepuka hii dhambi da. Hata
Asa kama kaondoka na funguo, mbona akijaribika kitu? Mi hapa mi ni mtaalamu wa kubomoa makufuri. Nachukua kiberiti na minya hivi linadondoka lenyewe.
we baba wewe. Nikajua tu una uzinifu, hata wizi unaweza we baba. Eh? Ndugu yangu kufuli wataka. Babangu mimi umenishinda. Mimi siwezi. Na wewe mimi nakujua wewe. Wewe mwizi pia. Ukitaka kibubu mwendani ubebi wewe. Eh? Kakibubu ubebi wewe. Unaweza kama mwanamke watu kabeba kibubu. Uwezi wewe. Ushindwa kitu wewe. Mimi siwezi bwana.
Nisikilize ndugu yangu, nigei tu hata elfu hizi 3,000. Mimi nikafosi nikaenda hata roji.
Nikiongea ndo nikana mnafiki.
Ah.
Ah, ameongea mwenyewe. Weka weka nikiongea weka kuimba Ramadhani dhambi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Sasa mbona ndugu yangu unatoa mifuko? Eh?
Kama unavyoona.
Wewe mwanangu ushanikataa. Kwa hiyo geto umenikataa.
Sio wakati angalia mwenyewe.
Basi ngoja nikaangalie namna ujue mimi mtoto wa kiume.
Acha zangu niende kazi ya somo kuna njoo.
Nzara. Msikie uka kitu. Oh, sikuna lile godoro ni azime. Mimi nitajua nalipeleka wapi.
Kwa macho ya kawaida leo naona godoro kabisa liko vizuri na shida yoyote kwa macho ya kawaida. Ya kwa macho yanayojua mimi kwa macho ya kulala najua ile godoro ni bichi. Kwa hiyo kama naweza kuvumilia nani kulala hapa bichi sawa.
Kwa umelikojolea.
Sasa ndugu yangu maji jagi mbili ndugu yangu nategemea mimi nifanye. Nimeshusha yote ndugu yangu.
Ashakojoa tena. Oh, sikia naenda kulinusa.
Sasa mimi nakatazia hata kubeba. Kalinusu uzimie.
Takuwa na kunguni. Basi mwanangu ngoja nikafosi mimi mtoto wa kiume.
Mzinifu vipi bwana, unanisumbua sumbua?
Kwa mwanangu umeona itikeli mwanangu fresh, ukaona upige loki kwenye mlango ili mwanangu sasa muone wako umficha au vipi?
Jamaa gani tena?
Oya, tunamtaka White babu. Wewe vipi? Ina maana uelewi au?
White gani?
Mwanangu, sisi hatujaja kuchekesha babu hapa. Tunamtaka jamaa wako ule ambao unaishi naye, sijui unapiga naye mastori, yule jamaa yule mrefu mrefu anaitwa nani yule? Babu we, usituyeyushe.
Yupi yani hapoje?
Oya midabangulo babu, usichokielewa kipi? Sio nataka tuondoke babu, unatucheleweshea muda.
Sasa jamani, mambo hasa ya amani tu ndugu yangu, nataka mpaka niwafuturu sasa eh.
Oya mwanangu, sisi mwanangu hatujaja mwanangu kishamba babu au vipi? Unataka mpaka tuanze kuonyesha kodi babu au vipi?
Ah. Baba.
Au vipi babu, mshamba nini huyu?
Oya elekeza babu.
Amna huko.
Kwa mwanangu umemficha kitambo mwanangu, afu unajikuta nini babu? Twende babu, utatuelekeza vizuri.
Naitwa Khalist Midabangulo.
Handsome boy wa mchongo.
Mbona hivyo?
Mitego
Shida nini?
Hivi jaribu kwanza kumpigia yule bodaboda wako kama anapatikana.
He, kwa nini sasa? Wa nini hapa?
Mkeka ushachanika huko ni. Nimeenda nimekuta mwenye nyumba kakaa na mashehe pale. Kwa hiyo imekuwa ngumu.
Au hutaki mimi nipajue kwako eh? Eti niambie tu kama hutaki. Niambie yani, niambie hutaki.
So kwamba sitaki mimi nakwambia, umesikia? Pale mimi make nikisema nikuchukue nikupeleke pale itakuwa micholesho, afu watu kibao mimi wanajua nimefunga.
Kwani mimi naenda kufanya nini kule? Si tunaenda tunakaa ndani tunapiga story, yani hivyo having fun, yani hivyo. Hatufanyi kitu. Kwani tunafanya kitu gani ambacho kitawashtua wale mashehe?
Wewe unaleta story gete.
Story tu, si mwezi huu tunapiga story, shida iko wapi?
Basi umesikia? Basi twende vichakani.
Ha? Vichakani? Serious unanichukuliaje yani?
Sasa wewe unataka story mle tena, mimi na hadithi za wanyama.
Kwa hiyo ndo nipeleke mimi vichakani. Yaani serious unanipeleka. Wewe unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi?
Twende na kufosia, utampigia bodaboda wako. Turudi tukifika pale tutampigia.
Unanipa hela yangu.
Huyu naye kafuata nini na mavazi hayo?
Ah, shemeji.
Stop. Ishia hapo hapo. Usipige hatua wala usisonge mbele.
Kwa nini sasa shemeji unaniambia hivyo?
Umefata nini kwangu na mavazi hayo wakati mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Kumbe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asa mwezi mtukufu wa Ramadhani na nguo zangu mimi unahusiana nini?
Hata kama mimi shemeji yako unakujaje na nguo hizi sasa? Umefata nini na mavazi hayo hapa?
Ah. Shemeji. Mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida ya kiasi fulani hivi cha pesa. Maana jirani yangu hapo ana shughuli.
Kwa hiyo
Ah, ili siku hiyo nipate sare ya kuchezea chura, nipendeze, usi unaniona? Nijishongondoe pale uwanjani kila mtu anione mimi kama dada shughuli, yani dada mwali. Unaona?
kwa hela yangu mimi nikupe ukachezee chura, si ndio?
Shemeji, kwani kuna shida gani sasa?
Na hesabu hadi tatu, wewe umepotea hapa. 1,
Ah, shemeji basi hebu acha masiala yako.
2, 3.
Usinifanyie hivyo.
Potea!
Usinifanyie hivyo.
Potea! Potea! Potea!
Moza, mbona uko peku alafu unahema hivi mdogo wangu?
Dada, katika siku niliyoumia, leo nimeumia.
Kwa unasema hivyo mdogo wangu?
Hivi unawezaje kuishi na ule mwanaume katili kiasi hicho? Mwanaume ana roho mbaya. Mwanaume hajielewi. Mwanaume ana heshima kwa shemeji yake. Hivi nafika hatua na
Moza, umeanza kuvuka mipaka. Toka lini ukawa na mazoea na shemeji yako?
Kuna kitu unanificha sio?
Hapana dada. Sikia nikwambie. Mwanaume wako mwenyewe ndo kaniita. Leo asubuhi kanipigia simu, naenda kukutana, kumbe nakutana na yeye. Sikujua kama naenda kukutana na yeye. Nakutana naye leo, yeye ndo anifanyia kitu kama hiki kweli. Isitoshe anikimbiza mimi.
Hivyo ulivyo juu mpaka chini, unamaanisha shemeji yako ndo amekukimbiza?
Ndio. Kingine ukiachana na hayo yote, yaani mimi kashanitongoza hivi ninavyokuambia.